Katika kuhakikisha kilimo kinakuwa kilimo biashara ifikapo mwaka 2030, serikali imeendelea kuboresha sekta ya kilimo kwa kuwawezesha wataalamu kupata vitendea kazi vitakavyowawezesha kufika maeneo muhimu kwa wakulima, hasa maeneo yasiyofikika kirahisi. Kilimo bado kimekuwa ni uti wa mgongo kwa taifa la Tanzania, na sasa serikali imeweka mikakati kuhakikisha kilimo kinakuwa kilimo biashara. Mkoani Morogoro, jumla ya pikipiki 436 aina ya Boxer zimetolewa kwa maafisa ugani ambazo zimefungwa mfumo wa GPS ili kudhibiti matumizi mabaya ya pikipiki hizo, mfumo ambao utasaidia Wizara ya Kilimo kubaini maafisa ugani watakaotumia vitendea kazi hivyo kinyume na utaratibu uliokusudiwa na serikali.
Pikipiki hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kwa ajili ya maafisa ugani wote katika mkoa wa Morogoro. Hamna ambaye ameacha kupata pikipiki, wote wana pikipiki ili kuendeleza kilimo katika mkoa wa Morogoro. Lakini pikipiki hizi zimefungwa GPS kwa ajili ya kuangalia mwenendo wa matumizi ya pikipiki. Maana zimegawa kwa ajili ya kufanya shughuli za ugani kwenye kata husika au kijiji husika. Kwa hiyo zimefungwa GPS ili mtaalamu akitoka nje ya eneo la kazi, basi wizara anaweza kujua kwamba hii pikipiki tayari iko nje ya eneo la kazi. Kwa hiyo ni wasihi sana wataalamu wetu wa kilimo kuhakikisha kwamba pikipiki hizi zinatumia kwenye maeneo yale husika tu ambao mnafanyia kazi.
Tunakabidhi pikipiki 436 kwa ajili ya maafisa ugani katika mkoa wetu wa Morogoro, na hizi ni sample tu ambazo tumezileta hapa, lakini kuna pikipiki 436. Tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita ya mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana, na nitoe wito kwa maafisa ugani wetu kuzitumia pikipiki hizi kwa malengo ambayo tumepewa. Tuna uhakika uzalishaji wetu katika maeneo yetu ya kilimo kwa sasa utakwenda kuimarika, kwa sababu wataalamu wetu tuna uhakika watakwenda kuwafikia au kumfikia mkulima mmoja mmoja.
Baadhi ya maafisa ugani waliokabidhiwa pikipiki hizo wakaeleza jinsi zitakavyowasaidia kuboresha utendaji kazi wao.
Tutaweza kupata matatizo walionao kwa urahisi kwa kuweza kuwafundisha mbinu bora hasa kwa matumizi bora ya viuatilifu vya mazao. Kwa hiyo tunatumaini kwamba tutavifanya kwa ufanisi na kwa muda ambao unatakiwa.
Sisi maafisa ugani tumefarijika sana kwa kupata vitendea kazi hivi, maana vitatusaidia kuboresha shughuli zetu za kila siku tunazozifanya ndani ya manispaa, na pia vitatusaidia kukomboa wakati, maana wakati mwingine tulishindwa kutekeleza wajibu wetu kwa wakati kutokana na umbali tunaotakiwa kwenda.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.